Oye!
Kwa heshima na taadhima tunakuomba utufungulie tawi letu la Matale Pemba.
Moja, mbili, tatu.
Kila mtu awajibike pale alipo, tutapiga hatua. Kama daktari atatibu, mwalimu atafundisha, na sisi wengine wote tuliokuwa serikalini tutatoa huduma kwa wananchi. Wakusanyaji wa kodi watazikusanya vizuri, maendeleo makubwa yatapatikana. Kwa hivyo hatua ninazozichukua sasa hivi za kuwajibisha watu, lengo lake ni hilo tu, hakuna lengo jingine. Lengo langu ni kutaka kuweka nidhamu ya kazi serikalini. Kila mtu akiwa na nidhamu, kila mtu akiogopa pesa ya serikali, fedha zile zitatumika katika maendeleo ya watu. Kwa hivyo watu wasiwe na shaka kwamba labda kuna tumbua tumbua nyingi. Hapana, tunawatumbua wale tu ambao wanatumia fedha za umma kwa maslahi yao binafsi.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo mara tu baada ya kulifungua tawi la Chama cha Mapinduzi CCM Matale, jimbo la Chonga, mkoa wa Kusini Pemba. Amesema kuwa kinachotakiwa ni fedha za umma kutumika kwa mambo ya umma. Amewapongeza wana CCM kwa ushindi mkubwa wa kishindo uliopatikana katika uchaguzi mkuu uliopita.
Ushindi tulioupata haujawahi kutokea, tumevunja rekodi. Kwa hivyo hii yote ni kwa sababu ya kujitoa kwenu kuhakikisha kwamba tunaupata ushindi kama huo. Hongereni sana.
Rais Dr. Mwinyi akawapongeza wale wote waliochangia ujenzi wa tawi hilo.
Pongeze wale wote walioshiriki katika ujenzi, wametajwa hapa kwa majina. Nasema asanteni sana, mmefanya kazi ya Chama cha Mapinduzi, hongereni sana.
Rais Dr. Mwinyi amewahakikishia wana CCM na wananchi wa Matale kwamba ombi lao la barabara kwa kiwango cha lami atalitekeleza.
Nimepokea maombi yenu, ombi la barabara, ombi la kituo cha afya. Nataka nikuhakikishieni kwamba hayo tutayatekeleza.
Naye naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Abdallah Juma Mabodi amesema kuwa wana CCM wataendelea kumuunga mkono Rais Dr. Mwinyi katika juhudi zake za kuiletea Zanzibar maendeleo.
Zidi kuungana mkono na serikali ya awamu ya 8, miongozo unayoitoa, miongozo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, ahadi na matukio yote yatakayotokezea katika eneo hili.
Katibu wa tawi hilo Mohamed Ali Bakari akasoma risala ya wana CCM wa tawi la Matale.
Jengo hili lina vyumba vinne, ofisi ya tawi, ofisi ya wadi, ofisi ya jumuiya zote tatu za Chama cha Mapinduzi na mlango wa duka ambao ni kitega uchumi cha tawi.